Habari gani wangwana, familia yangu ya YouTube, karibuni sana katika chaneli yangu. Leo nataka tuzuru maeneo ya Char-Choma Farm to Grill. Mahali kama unatafuta mahali kwa kupolea na familia yako ama na mpenzi wako ama hata rafiki zako, Char-Choma Farm to Grill is a nice place for you. Ukiangalia mazingira yake mazuri, kunapendeza, kunavutia muonekano wake. Wamejitahidi, yani wanakupatia full services. This is the swimming pool around the place. A very nice place. Ukiangalia tuko na swimming pool hapa, utaenjoy sana. If you love swimming, just do it. It's up to you, utajienjoy vipi, utafanya nini, utafanya nini. At the end of the day, chenye unataka ni furaha yako na maybe kuondoa ile stress ya wiki ambayo umeipata ukitafuta mahali kwa kutulia. Basi kwa nini usichague Char-Choma Farm to Grill? Sasa basi, acha tuangalie mazingira ndani ya Char-Choma. Char-Choma a nice base, wako na ka restaurant hapo juu. Ukiangalia, this is a place kwa rooftop, mahali ambapo unaweza kukaa na mpenzi wako, menus and all that unaletewa. Wako na wafanyikazi wazuri sana, upole wao nini, kila kitu, na wana serve service nzuri sana. Ukitaka wanakuhudumia kulingana na vile unavyotaka. Chakula wako nacho, vinywaji wako navyo vitamu vitamu, ukitaka kuko na view ya bahari hapo hapo. Yani kwa nini usichague Char-Choma, mahali ambapo utafurahia na watu wako na wapenzi wako na kila mtu ambaye wakati wowote uko na unajihitaji kwenda mahali peke yako, labda unaweza na kukaa Char-Choma na ukafurahia sana mazingira walionayo. Rafiki mpendwa mtazamaji, Char-Choma ni mahali pazuri sana kwa kutulia, kwa kupoteza stress zako za wiki za eti ya uko na stress. Kwa nini usiende Char-Choma uende kutoa stress wewe eh? Unataka chakula kizuri, kwa nini sio Char-Choma waende kukuhudumia? Unataka kwenda kutulia katika ufuo wa bahari ukijienjoy na wapenzi wako ama na ndugu zako, rafiki zako, twende Char-Choma. I'm signing out siku ya leo. Karibu sana katika YouTube channel yangu, subscribe please, eh? Click the bell, alafu nipe like angalau niachie comment yako, nami nitashughulika kulingana na vile utakavyoniambia. Asante sana.